أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان هو شهر الله رب العالمين، وهو أشرف الشهور، شهر تفتح فيه أبواب السماء وأبواب الجنان وأبواب الرحمة، وتغلق فيه أبواب جهنم. Ni ipi funga iliyokamilika? Inawezekana sote tukawa tunafunga, lakini je, funga zetu zinakamilika? Sasa ukijaribu kuyasoma kwa undani maneno haya niliyoyasema, ambayo yote ni madhumuni ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo yanaelekeza ya kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi mtukufu kuliko mwezi mwingine wowote. Mwezi wa Ramadhan milango ya mbinguni hufunguliwa. Mwezi wa Ramadhan milango ya pepo hufunguliwa. Mwezi wa Ramadhan milango ya moto hufungwa. Kwa nini milango ya mbingu hufunguliwa? Kwa nini milango ya pepo hufunguliwa? Kwa nini milango ya rahma, ya huruma ya Mungu, milango ya upendo wa Mungu iko waziwazi, na milango ya moto hufungwa, milango ya jahannamu hufungwa? Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutengeneza mazingira funga zetu ziweze kukamilika. Kwa hiyo funga iliyokamilika tumesema ni funga inayosindikizwa ni toba, at-tauba. Funga iliyokamilika ni funga inayosindikizwa na adhiya, na dua baada ya kila swala, na ndiyo chanzo cha milango ya mbingu kufunguliwa, milango ya pepo kufunguliwa, na milango ya huruma kufunguliwa. Jambo la tatu, moja la kufanya funga zetu ziwe ni funga zilizokamilika, funga zetu zigubikwe na jambo la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa ibara nyingine, funga zetu zigubikwe ni istighfar. Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Aya nyingi zinazozungumzia umuhimu wa kuleta istighfar. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan, moja ya mambo yatakayosababisha funga zetu zikamilike, milango ya pepo imefunguliwa, milango ya mbingu iko wazi, ni kwa sababu ya istighfari zetu, misamaha yetu kwa yale tuliyoyakosea iweze kupanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iweze kupanda mbinguni, iweze kupanda katika ulimwengu wa juu. Na faida za istighfari ni nyingi mno. Moja ya faida zake ni tafrijul humum. Mtu anayekuwa na tabia ya kupenda kuleta istighfar, Mungu naomba unisamehe, astaghfirullah, moja ya faida yake huwa anaondokewa ni stresi na fikra na mawazo mengi ya dunia. Pili, mwenye kupenda kuleta istighfar husababisha milango ya riziki kufunguka, jalbu rizq. Tatu, istighfar inasababisha alkhuruju min almadhaiq, kutoka kwenye matatizo, kwenye mabalaa, kwenye misukosuko. Lakini mwisho istighfar yumdidkum biamwalin wa banin, istighfar itawasababishieni mpate watoto. Istighfar itasababisha hali zenu za maisha zibadilike. Funga inayogubikwa ni istighfar, inayogubikwa ni adhiya baada ya kila swala, ni tauba mara kwa mara. Funga hiyo, milango ya mbingu iko wazi kwa ajili ya kupokelewa, milango ya pepo iko wazi kwa ajili yake, milango ya rahma iko wazi kwa ajili yake, na milango ya moto imefungwa kwa sababu ya nafasi hii ya kuifanya funga yetu iwe imekamilika. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.